Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Karibu sana katika channel yetu, na ili wa kwanza kujipatia update zote zinazotrend katika mitandao yetu ya kijamii. Unachotakiwa wewe hapo, wewe mtazamaji wangu, wewe mpendwa wangu, ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe na kuturn on alama ya kengele, nikimaanisha yani ubofye hapo katika alama ya kengele ili uweze kujipatia zile habari moto moto zinazotrend katika mitandao yetu ya kijamii, yani nikimaanisha hapa Afrika na worldwide, nikimaanisha nje ya Afrika. Hivyo basi leo upo na mimi yule mtangazaji wako ambaye ninajulikana kwa jina la Miss Kidze. Nipo hapa leo katika chaneli yetu hii pendwa ya Dar Live Trends ili niweze kukuletea zile habari moto moto ambazo zina trendi katika mitandao yetu. Nimeona si vizuri nibaki nazo mimi, na nyie pia marafiki zangu, watazamaji wangu, mnatakiwa muweze kuzipata habari hizi. Lakini pia naomba ili uwe wa kwanza usisahau kusubscribe katika mitandao yetu na kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujipakulia habari hizi. Lakini pia leo nataka nikuletee ile habari inayohusiana na ule mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Esma Khan, nikimaanisha Esma Dangote, ambaye watu wengi sana hupenda kumuita Yuda. Lakini mwanadada huyu bwana, tumeona jina hilo la Yuda, amesema hataki kuitwa Yuda, na kwa sasa amebadilika sana, si kama yule Esma ambaye tulikuwa tunamjua mwanzo. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu Esma Dangote ama Esma Khan ni yule mwanadada ambaye ndiye dada yake yule msanii mkubwa hapa TZ ambaye anajulikana kwa jina la DiamondPlatnumz, yani kwa maana Nasibu Abduli. Na mwanadada huyu tunaona ni yule ambaye anapenda sana watu wanapenda sana kumuita Yuda, lakini kwa sasa hivi tunaona Esma amebadilika sana. Tumeona pia Esma sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anaweza kupigania sana ama anapigania sana penzi la Tanasha na Diamond liweze kurudi. Na kitu anachoishi Esma sasa hivi anasema ya kwamba anataka na atafanya kile kitu kadri ya uwezo wake, ili mradi tu wifi yake aweze kurudi katika mikono ya Diamond. Na pindi atakaporudi yeye kwake yeye ataifanya iwe ni ndoa na siyo mapenzi tu kama mwanzo au kama mama wa mtoto wa Diamond, bali atakuwa kama mke halali wa mtu mzima DiamondPlatnumz. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu ni yule dada mkubwa wa yule msanii wetu Nasibu Abdul, ambaye Esma Khan amesema kuwa katika vitu ambavyo hajutii kuvifanya maishani mwake kwa hivi sasa ni kuolewa mke wa tatu. Hiyo ni habari ya news mpya ambayo sasa hivi Esma ambayo Esma anaweza kutuambia. Kumbe Esma kwa sasa hivi yeye ni mke, ameolewa na ameingia katika ndoa ya mitala, nikimaanisha yeye siye mke peke yake bali yupo na wenzake, yaani wapo zaidi ya wawili, kwa maana ni kwamba wapo watatu. Esma yupo kwenye ndoa sasa hivi na anasema leo amekuja na vitu vingine zaidi vya kutuambia. Ndio maana nakwambia Esma sasa hivi amebadilika sana. Esma wa mwanzo si wa yule, na leo amekuja kutuambia ya kwamba hajutii kuolewa mke wa tatu. Hayo ni maneno yake Esma Dangote. Ameweza kutuambia ya kwamba ni kwamba yeye hajutii kuolewa mke wa tatu. Na maneno haya ameyasema wapi bwana? Ameyasema tu pale tulipokutana naye na aliweza kutuambia ya kwamba aliamua kufanya hivyo kwa sababu alimpenda kweli mume wake na sio kwamba alifanya kwa ajili ya kumkomoa mtu mwingine, hivyo watu wamuache na maisha yake. Hayo ni maneno ambayo aliyasema Esma, lakini bado tunaendelea kunukuu yale maneno aliyosema Esma. Alisema ya kwamba jamani, haya ni maisha yangu na maamuzi niliyoyaamua mwenyewe, si kufanya ili nimkomoe mtu. Nampenda sana mume wangu, watu wajue hilo. Halafu sioni tatizo lolote mimi kuolewa mke wa tatu kwa sababu dini yangu inaruhusu.
Mwanadada Yuda huyo, mwanadada Esma Khan, dada yake Mondi, ameamua kufunguka na kuyazungumzia hayo ya kwamba hataki kugubuziwa kabisa kuhusiana na maneno ambayo yanaendelea endelea au maneno ambayo yana trend kuhusiana na yeye pamoja na mume wake, ya kwamba yeye ni kama mke wa tatu, lakini sijui hivi na hivi. Lakini leo hii Esma ameweza kutuambia kwamba kuolewa mke wa tatu kwake sio wa kwanza na wala sio wa mwisho, bali pia dini yake inamruhusu Esma kuolewa mke wa tatu, na pia si dhambi kwake kuolewa mke wa tatu, kwa sababu na yeye pia ameamua hayo maisha yake yawe hivyo. Kwa hiyo ni maamuzi yake mwenyewe na hakufanya hivyo ili aweze kumkomoa mtu. Na pia tukumbuke ya kwamba amesema ya kwamba anampenda sana mume wake, hivyo watu wajue hilo ya kwamba yeye ana haki pia ya kuolewa mke wa tatu. Hivyo yale maneno ambayo yana trendi kuhusiana na mwanadada huyu Esma, ama watu wanamjua kwa jina la Yuda kutokana na yale mambo yake aliyokuwa anafanya hapo awali, lakini kwa sasa hivi ameweza kulikanusha na hilo jina, na hapendi kabisa kusikia jina hilo kwa sababu huyu sasa hivi Esma tunayemjua ni tofauti sana na yule Esma wa zamani. Hivyo ni kwamba mwanadada Esma Khan sasa hivi ameweza kubadilika sana na ameweza kufunguka kabisa kutokana na zile skendo ambazo zinasemekana kwamba Esma huko alikoolewa anajuta sana ni kwa nini ameolewa mke wa tatu. Lakini kumbe watu wanavyofikiria na yeye anavyofikiria ni vitu viwili tofauti. Ni kwamba Esma hajutii kabisa, kama alivyotuambia hapa, hajutii kabisa kuolewa mke wa tatu. Hayo ndiyo maneno ambayo ameweza kutufungukia leo Esma, na tumeweza kuongea naye na ameweza kutuambia kwamba yeye hajutii kabisa kuolewa mke wa tatu kwa sababu ni maamuzi yake mwenyewe. Hakuna mtu yoyote aliyeweza kumforce Esma aolewe mke wa tatu, na ni kwa sababu sio kwamba anataka kuwakomesha watu. Hapana, ameamua mwenyewe kuwa mke wa tatu, lakini pia ni kwa sababu anampenda sana mume wake. Yaani ni kwamba yeye pia ameamua kufanya hivyo kwa sababu anampenda sana mume wake. Pia watu waweze kulijua hilo ya kwamba Esma kwa sasa hivi yupo na furaha kwa sababu maamuzi aliyoyachukua si kwamba ameweza kufosiwa na mtu, bali ni maamuzi yake pia. Lakini pia amesema dini yake pia inaweza kumruhusu yeye kuolewa mke wa tatu. Hivyo watu wajue hilo ya kwamba yeye ndiye aliamua kuolewa na hakuweza kufosiwa na mtu yoyote. Hivyo watu zile skendo zinazosemekana ya kwamba Esma huko aliko anajutia ni kwa nini aliolewa, hicho kitu si cha kweli. Wewe una comment vipi hapo mtazamaji wangu kuhusiana na maneno aliyosema Esma na yale maneno ambayo yalikuwa yanasemekana kama tetesi tetesi kwamba Esma huko aliko anajuta sana? Lakini mimi sina ziada, unachotakiwa wewe hapo ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe na kutani on alama ya kengele ili uwe wa kwanza kujinyakulia zile habari zote zinazotrend katika mitandao yetu.